Bwana Bamila vipi?
Safi, mambo vipi?
Safi, hizi simu vipi?
Hizi simu mawasiliano kwa sababu siku ya leo kama unavyo simu zote zinaita kwa sababu goli la kwanza kama unajua Mudathir leo ni Mudathir day. Kwa hiyo simu ni goli la kwanza lazima unatoa hewani na taarifa kule Zanzibar vipi mambo. Ina pause kabisa. Simu ya pili goli la pili unaongeza hivi tena. Mudathir vipi huko safi. Simu ya tatu goli la tatu, goli la nne mpaka goli la tano. Ndio tumeamua leo kwa sababu ni Mudathir day. Kaida yake Mudathir nafikiri unaelewa.
Na zote ziko hewani.
Zote ziko hewani ndugu mtangazaji, nikwambia hapo unaziona zote ziko hewani hizi hapo unavyoziona hizi, unaziona ziko hewani hizi. Zote ziko hewani hizi. Unaona bwana, yote ni kazi yote ya Mudathir haya.
Zote hizi za kwako hizi simu?
Zote hizi za kwangu simu, zote zina mawasiliano hapo kila line mimi nayo.
Bwana, mechi unaionaje leo?
Mechi ya leo mimi naiona safi sana kwa sababu Mamelodi ni watoto wetu tunawakalisha. Kama TP Mazembe kamkalisha, sisi nafikiri kiulaini zaidi. Tulikuwa tunasema Pacome Zouzoua na Khalid Aucho namba 6 yetu pale, namba 8 yetu pale katikati ni mgonjwa, lakini wote wamerudi. Kwa hiyo kwa taarifa iliyokuwa kamili ndani ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, wale wachezaji leo wako kamili. Kwa hiyo Mamelodi leo nafikiri watafute njia kutokea. Baada ya kwenda South Africa, nafikiri wanaweza kwenda Kongo.
Jana kocha alivyosema anaweza kukosa nyota wake, akamtaja Pacome, akamtaja Aucho. Wewe ulikuwa una hali gani kwanza?
Mimi jana kwanza nilikwambia bwana simu inaita. Bwana nisubiri kidogo na waandishi wa habari kidogo, nitakupigia. Niko uwanjani.
Simu imeita hiyo.
Hii nayo inaita, si unaiona hii? Bwana nisubiri kidogo na waandishi wa habari kidogo, nitakupigia. Bwana nisubiri kidogo. Niko Taifa hapa naongea.
Nimeamini zinaita. Bwana, jana kocha alivyosema anakosa baadhi ya nyota wake kwenye huu mchezo, ulijisikiaje na ulikuwa una hali gani?
Nilisikia vibaya sana. Tena nilisikia vibaya sana kwa sababu jana tu nilikuwa Tanga sehemu moja inaitwa kwa Msisi. Unaona bwana, katika mambo yetu tunajua mpira unajua ni mipango. Wauzo kwenda hivi hivi. Kwa jana nilikuwa kwa Msisi wakati taarifa zinatoka ndani ya matangazo ya TV na redio, kwa kweli tumbo liliniuma sana. Lakini baadaye nikampiga mtu maarufu kutoka Dar es Salaam Yanga uongozi, akaniambia wachezaji wale wako safi. Ndio maana leo nimetoka kwa Msisi, nimeingia katika tawi langu la Stopover, gari yangu ile pale Kimara Stopover, nimekuja nayo nimeshuka sasa hivi. Unaona bwana, kwa hiyo akanisubiri, ndio leo nimekuja Taifa. Kwa hiyo hali safi kabisa.
Mipango ya Tanga lakini imeenda vizuri.
Mipango ya Tanga imeenda, nafikiri kwa Msisi unakujua maana yake ni nini. Tanga ndio kuja leo lakini kuondoka majaliwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa sehemu moja ndio kwa Msisi, nafikiri unaelewa.
Na mipango imeenda vizuri.
Mipango imeenda vizuri kabisa. Kwa hiyo Mamelodi leo nafikiri watajua cha kufanya.
Kwa hiyo leo hapa kwa Mkapa uhakika.
Uhakika kwa mimi naongea Bamila Yanga kama mtaalamu wa tawi la Stopover Kimara, naongea kama kwamba nimetoka kwa Msisi jana na nimetoka kwa Msisi jana usiku saa 6, nimeingia leo hapa saa 11. Kwa maana hiyo nasema mipango leo Mamelodi lazima tunaondoa watu.
Zaka lakini aliwaambiaga mwezi wa Ramadhani hizo waga asifanyi kazi.
Hapana. Hapana. Mambo yetu sisi yanakwenda sio kama ndugu zetu Makoro. Nafikiri jana wajiweka kwa waliingia na matokeo mfukoni. Msiba mkubwa sana msiba. Tena msiba mkubwa sana. Unaona, lakini Dar es Salaam Yanga leo sisi tunapozesha leo. Maana wale wameshindwa.
Sijaona muwape pole.
Hatuwezi kuwapa pole kwa sababu wale watu wana kiburi. Unaona bwana, Marehemu alikuwa na kiburi sana, wacha mwache afe. Marehemu alikuwa na kiburi sana.
Mbona walikuwa wasemi na nyinyi ndio mlikuwa mnasema sana.
Sisi tulikuwa tunasema kwa sababu wale wenzetu wamezoea mambo ya hivi. Sasa sisi tunazoea mambo ya hivi. Wewe mwenyewe unajua. Mimi mtaalamu najua ndio maana.
Kwa hiyo wataalamu mnaelewana.
Sisi tunaelewana kamati za ufundi, mimi niko kamati ya ufundi.
Hata kama unaficha basi wewe unaelewa.
Mimi naelewa kila kitu na nakwambia leo Dar es Salaam Africans tumekuja kwa wingi, tumejazana timu yetu ya Yanga. Kwanza nakiamini kikosi changu leo. Unaona bwana, kwa sababu wachezaji wote pamoja ule mchezaji wetu, msemaji wetu Ali Kamwe alikuwa anawazuga tu kwamba baadhi ya wachezaji hawatakuwemo kama Pacome Zouzoua, Yao Yao Kouassi, Khalid Aucho, unaona bwana. Lakini ile kuwachanganya tu ili wakae wamepagawa. Lakini sasa leo mziki mkubwa ataona hapo mzee wa Bleacher na yuko ndani, Yao Yao yuko ndani, wataona.
Nipe ripoti za Tanga ngapi leo?
Tanga mzee bwana, mimi kusema kweli nakuibia siri tu, goli 3 tu basi.
Kuna siri gani kwenye hizo goli tatu?
Goli 3, kuna mambo tumeyafanya sisi watu wazima, je, tumeanza kuzaliwa sisi kabla ya wewe. Kuna mambo tumeyafanya. Mimi ni mwenyeji wa Tanga, sehemu moja kwa Msisi. Yaani katika mkoa wa Tanga ule, ukiuliza sehemu kwa Msisi nafikiri unaweza kaenda uende kistaarabu. Kama ukienda juu juu pale kwa Msisi uweze ukatoka. Na mimi ndo nategemea katika tawi langu la Kimara Stopover.
Na ushamaliza kazi mapema.
Yaani bila mimi nilimwambia subiri mpaka nifike ndipo niripoti ya huko.
Na kazi ishaisha mapema.
Kazi sheshe mapema. Baada ya mechi nafikiri nitafuta.
Kuna mashabiki wengine bado hawajafika uwanjani. Naona mashabiki wanaoingia kwenye mzunguko wako wanakimbia kweli kweli.
Wanaingia waingia haraka kwa sababu unajua bosi wetu GSM, unajua GSM mtu mwenye hela bwana GSM. Sio ndugu zetu 5000 mara apiga mahesabu. Lakini sisi bwana kasema nyinyi ingieni. Ndio maana leo watu wa Yanga wengi wananchi wameingia kwa bure.
Wewe unaingia kwenye mzunguko ama sehemu gani?
Mimi nitaingia VIPB.
Mapema kabisa.
Mayo VIPB.
Wakali wa VIP
Wakale VIPB pale kwa jamaa zangu pale kukaa pale. Kuna Jimmy Kindoki, Frank Yanga pale ndio ninapokaaga pale.
unahanikizwa vizuri.
Pale ndio tunaandikiza vizuri.
Nani unatamani leo afunge leo ama mwenye mechi yake?
Mudathir Yahya kwanza angefunga sababu leo Mudathir Day. Kwanza mimi ningependekeza sana Mudathir Yahya leo afunge goli na kwa vizuri zaidi.
Simu ziite.
Simu ziite.
Fanye kazi.
Tena apige yote goli tatu at tiki.
Bwana wewe ni Mswahili na Waswahili waga wanasema usinene ukamara, lakini nyewe Yanga kama vile mnamnena ukamara hivi.
Hamna.
Msimalize maneno.
Sisi sio tumaze maneno. Sisi ni kawaida kwa sababu na Yanga bwana. Timu ya wananchi, timu ya wananchi bwana, kila kitu kinaongea na kinaongea mambo ya ukweli. Unaona bwana. Sasa kwanza sisi tumejiaminisha. Sio kwa ndugu zetu Makolo. Unajua Yanga, asili ya Yanga unajua imetokana na Chama cha Mapinduzi mwaka 64 na kupa story kuja zaliwa 64 wakati Nyerere anapigania uhuru kubania nchi hii mwaka 64. Unaona bwana. Kwa hiyo wale alipigania uhuru akatoa Waarabu wote sababu Waarabu walitawala Wahindi na Waarabu walitawala nchi hii. Aliwatoa aliweka pembeni. Wakatawala Waingereza. Waingereza akasema afadhali, lakini sio hawa Waarabu. Waarabu ndio hawa baadaye wakajikaa pembeni wakaunga timu ya Simba Sunderland.
Sunderland.
Unaona bwana. Sunderland ni watu wa damu, watu wauaji, ndio maana mpaka unavyoona Simba wanavaa jezi nyekundu. Lakini jezi ya kijani na njano ndio jezi ambazo ndio ambazo zimekomboa bara la hili bara letu la Tanzania.
Usalama. Maana hii ndio inaongoza nchi.
Wananchi ndio maana.
Bwana, tukutane baada ya mechi.
Anashukuru sana.
Bwana, kila la heri.